Sio solution. Kwenda kushitaki, kusemelea, it's not a solution. Solution, increase your power to believe in God. Hiyo tu ndo itakayo kusaidia. Kulia hakuna atakaye kuhurumia. Wakati jambazi ameingia, Biblia inasema mwizi haji nyumbani kwako bila sababu. Mwizi akija nyumbani kwako amekuja ili aibe na kunyang'anya kile ulicho nacho. Kwa hiyo kulia kwako hakumsababishii yeye kuonea huruma, hakumsababishii yeye asichukue kile alichokiona cha kilichombeba kutoka huko na mpaka anakuja nyumbani kwako. Manake aliangalia, alizunguka, alikuja kupatrol, akagundua atakuja kuchukua hiki na hiki na hiki. Sasa wewe unalia ili afanye nini? Aache kuchukua? Asichukue? Nisikilize kanisa la Mungu. Waliendelea kunywa pombe, waliendelea kuzini, waliendelea kuiba, waliendelea kubomoa, kunyang'anya vya watu. Mvua ikaanza kunyesha matone madogo madogo. Kama ingekuwa ndo imesemwa mvua itakuja ndo mwisho wa dunia, hakuna mtu angebaki nyumbani. Hata mvua ingekuwa kubwa zaidi ya iliyoanza asubuhi, wote wangetoka nyumbani waje kanisani, ili Mungu anapokuja kuchukua watu wake awakute kanisani, ila wakaona watulie nyumbani. Sikiliza nikwambie wewe, wamenyamaza nyumbani kwa sababu wana mambo mengi, wamechoka, wamesubiri wokovu, wamechoka, wamepambana, wamehubiri Injili, wamechoka, wamemsubiri Yesu, wamechoka. Kwenye hii dunia watu wamechoka kuishi, na ndio maana unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume wanafunzi kwa siku tatu walisafa vibaya mno. Walipoonana na Yesu siku ya tatu amefufuka, zile siku tatu zilikuwa za maumivu. Wakamuuliza, ni lini utakuja kuturudishia ufalme wetu na sisi tuwasumbue hawa? Yesu akasema, mimi mwenyewe sijui, hata mwanadamu, hakuna nabii anayejua siku ya kuja kwa mwana wa Adamu. Kilichopo, ongezeka nguvu, ongezeka nguvu, mpokee Roho Mtakatifu akusaidie kuwa imara, akusaidie kuinuka, usichoke. Mpokee Roho Mtakatifu, usizimie moyo. Wakati dunia inapambana kutafuta utajiri, wakati dunia inapambana kununua magari, wewe unaona kabisa hata baskeli huna, unatembea unakanyaga kwa mguu kila siku. Dunia inakula vizuri, wanavaa vizuri, yeye unapishana, jirani yako amevaa vizuri, amejiunga sio kwa mganga gani, ana hela za kutosha. Usife moyo kwa sababu ya pesa zake, usife moyo kwa sababu ya mali alizonazo, usife moyo kwa sababu ya maisha mazuri. Ongezeka nguvu, tumaini la Bwana liwe juu yako zaidi. Ongezeka nguvu, mungoje Bwana, kuna siku atakuja, kanisa litatwaliwa, halafu itakuwa zamu yao kulia na kuomboleza. Unanielewa? Sema amina. Wakati mama yangu ameachwa na baba, amefukuzwa na baba, mama karudi huku Mbeya. Aliporudi huku Mbeya ni mgeni kabisa, kila eneo ni mgeni. Na ndipo alipojaribu kufanya biashara hii, anawafuata hawa wamsaidie, hakuna anayemuona wa maana, hakuna anayemuona na anaweza. Na alikuwa mama mdogo mdogo tu kama hivi mlivyo nyie, ameachwa, ana watoto watatu, watoto wadogo. Mimi hapa ndo nina miaka 6, I think so, na miaka 6, mdogo wangu wa mwisho ana miaka 3. Anapotamani kupata msaada aendeshe maisha yake, utafikiri wanawake wale alikuwa anashare nao mume wanamchukia bila sababu, wanamnyosha vidole, wanamsema sema vibaya, wanamtukana, wanamtenga. Sikiliza nikwambie, hakuchoka, hakukata tamaa, hakuangalia wanamrudishaje. Akapika na ile pombe, anasema iliharibika ile pombe, ikafa, ikaharibika, akamwaga, yani hata akuuza akamwaga. Na nazungumza, ongezeka nguvu, hakuna atakaye kuonea huruma. Sema amina tena. Unanisikia wewe msomi, ukiwa darasani, hata kama mwalimu umemuuliza swali, amekuignore, amekutukana, amekudharau, sio mwisho wa elimu. Yeye sio kila kitu kwa yeye, utaachana naye. Hata shule unaweza ukahama ili uendelee. Ongezeka nguvu.
Huyu mwalimu sio chochote isipokuwa Mungu ndio kila kitu. Mamangu hakuishia pale, hakukata tamaa, akatengeneza tena, pamoja na kwamba pombe imeharibika, akaja akapika tena, akili imeongezeka kidogo. Alipopika tena angalau akaja akapika tena, akapika tena, ikawa tamu kuliko wenyeji wa pombe. Watu wakawa wanamkimbilia yeye, wasema pombe ya fulani ni nzuri. Akaanza kustawi, anastawi. Akaona tena ni kama pombe inafanyaje fanyaje, akaingia kwenye makongoro, akaanza kutafuta makongoro, anapika makongoro, supu ya makongoro. Hajakata tamaa. Nataka nikwambie leo, ukija mtaani kwetu, mama yangu mimi anasema, wakiniambia we mama umepata afya, anasema nilikuwa nesi zamani, nilikuwa nesi nikastaafu. Kwa nini? Hafanani na mpika pombe, hafanani na muuza makongoro. Amejenga bonge la nyumba, anajikalia mwenyewe humu ndani, hana shida na mtu. Anasema nasubiri mwisho wangu, mwisho wangu ukifika, nyie ndio mtaanza kuendeleza hapo palipobakia, mkajenga. Nazungumza kuongeza nguvu. Wanafunzi katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8 wanamuuliza Yesu, wanasema Yesu, kwa siku tatu ambazo ulikaa kaburini tumeteseka sana, tulikuwa hatuna mtetezi, hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna mtu wa kutuhurumia, hatuna mtu wa kutusemea, tumenyanyaswa vya kutosha. Hivi ufalme wako utakuja lini uwarudishie wana wa Israeli na wenyewe watambe duniani? Yesu akasema sio kazi yenu kujua, hata mimi mwenyewe sijui, ni mamlaka iliyo ndani ya Bwana ambaye ni baba yangu mimi. Kikubwa nyinyi subirini Roho Mtakatifu akija huyo juu yenu, mtapata nguvu, wataelewa kwamba nyie ni taifa la Baba ya mbinguni. Maana watakapotamani kuwaua, kama majira haijafika ya kufa, hautakufa, utaishi, uendelee kuwa shahidi wa habari njema za Yesu Kristo. Wagonjwa watapona walioshindikana kwa waganga kupitia wewe. Wagonjwa watapona walioshindikana rufaa kupitia wewe. Maskini watapata habari njema kwa habari ya kutajirika kwao kupitia wewe. Unayenielewa peke yake useme naelewa na useme amen, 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 amen. Nataka ujue kuongezeka nguvu. Inawezekana ndoa ikawa na maumivu fulani, jifunze kuongezeka nguvu. Ongeza maarifa kuifanya ndoa itulie. Ongeza maarifa kuifanya ndoa ieleweke, iwe salama. Sema amina. Kulia sio jawabu, kushindana na mume wako sio sababu, na kurudi nyumbani kwenu sio sababu wala sio jawabu. Ongezeka maarifa. Sema tena amina. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura 7, mvua ikaanza kunyesha. Ilipoanza kunyesha, wakakaa kwenye mti kwa sababu maji hayana nguvu. Wakakaa kwenye vibanda kwa sababu maji hayana nguvu. Maji yalipoongezeka nguvu, wakakimbia, wakatoka kwenye miti, wakatoka kwenye vibanda, wakaenda milimani. Wamekaa milimani kwa sababu maji hayana nguvu. Hawaoni toba, hawaoni umuhimu wa kuomba sala ya toba kwa sababu maji bado hayana nguvu. Biblia inasema maji yalipopata nguvu, maji yalipoongezeka, mvua imenyesha ya kutosha, mfululizo usiku na mchana bila kupumzika, non stop. Biblia inasema mengine yakawa yanatoka kwenye ardhi, chemichemi zinatoka, maji yakaongezeka nguvu, yakaongezeka uwezo. Biblia inasema ndipo meli ikaelea. Maji yalipopata nguvu, yalipoongezeka uwezo, yakainyanyua meli, na ndipo meli ikaanza kutembea kwa maji yaliyopata nguvu, kwa maji yaliongezeka uwezo. Meli ikatembea, meli ikasogea, maji yakaongezeka tena, meli ikapanda juu ya mlima, meli ikatulia juu ya mlima. Wale waliokuwa wamepanda milimani wakaendelea kujipa matumaini, kwa sababu maji hayajazidi nguvu, bado yanatakiwa kuongezeka. Nimesema wakaendelea kujidai, hawaoni maana ya kwamba toba, wakaendelea na wenyewe kukaa, wanaiangalia meli ile pale.
Inasema tena, ndipo maji yakaongezeka nguvu sana sana, mstari wa 18, yakaifunika milima. Na ndipo wale wajanja, wale makahaba, wale wazinzi, wale walevi, wale wachawi wakaona uchawi si kitu kwao, majambazi wakaona ujambazi si kitu kwao, makahaba wakaona biashara ya ukahaba imeshakata, hakuna tena namna, wakaanza kuikimbilia meli, wakaomba toba, wakaomba rehema, kwa sababu maji yamepata nguvu na wao hawana pa kushikilia, hawana pa kutumainia tena, hawana pa kujificha tena. Biblia inasema wakaanza kulia, maji yakaongezeka nguvu. Biblia inasema wakafa, wakafa wote, kwa sababu maji yameongezeka nguvu, yameongezeka nguvu. Wakafa wanyama kwa sababu maji yameongezeka nguvu. Vikafa viumbe vyote kwa sababu maji yameongezeka nguvu. Nataka nikwambie mtakatifu wa Bwana, ukiongezeka nguvu hakuna atakayekutisha. Wachawi wanaingia nyumbani mwako, wanagusa watoto wako kwa sababu hauna nguvu, bado hujaongezeka nguvu. Lakini sikiliza nikwambie, na kutamanisha leo, mpokee Roho Mtakatifu iliongezeka nguvu, hawatakugusa.
Ndio. Ndio.
Wote wanaoona vita yako, wote wanaoona shangwe, wanaona furaha, wanaona amani, kukuchezea chezea, hawatakuchezea kwa sababu utakuwa umeongezeka nguvu.
Ndio. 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 Ndio.
Kanisa la Bwana, ongezeka nguvu. Wanakwaya, ongezeka nguvu. Waimbaji wa sifa, ongezeka nguvu. Viongozi wa maombi, ongezeka nguvu. Wachungaji, ongezeka nguvu. Wanafunzi, ongezeka nguvu. Mfanya biashara, ongezeka nguvu. Kanisa tuongezeke nguvu. Wanaona vita ni halali yetu, nakwambia kuna siku watanyamaza, watakimbia. Wanaona maisha yetu ni duni, sisi ndio watu wa kuchekwa, sisi ndio watu wa kudharauliwa. Ongezeka nguvu, usishindane na mtu, ongezeka nguvu. Nguvu zikiongezeka, watakuja wenyewe, watatoa ushahidi. They can say anything because you are powerless. Wanaweza wakaongea chochote kwa sababu wewe huna kitu, ni mnyonge, huna hela, hoi hai. Sema mimi nakwambia kwenye hii dunia hakunaga mbaya, hakunaga mtu mbaya kwenye hii dunia. Wewe kuwa na hela tu, afu noga, kachukue mafuta ya Kongo, jiweke sawa, kachukue nguo ya maana kikali. Pa wewe, nakwambia kuna mtu atakuita jina ambalo sio la kwako. Hebu nisomee katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 13. Nisomee haraka haraka uliyefika hapo, ama na mstari wa 14, mstari miwili. Kuwa imara. Just be strong in faith. Fanya kiume afu uwe hodari. Unamsikia Paulo anawaambia Wakorintho, kulialia is not a solution. Kulialia sio jibu. Kuombaomba msamaha sio jibu. Pambana, onyesha uwezo wako. Nikutie nguvu leo kwamba hata kanisa lisingefika hiki kiwango ambacho tumefika, kama watakatifu walioupokea Ukristo kutoka kwa Yesu, kama walokole waliopokea wokovu kutoka kwa Yesu wangekuwa wanyonge, wokovu usingefika hapa tulipo, usingetufikia hii leo, kwa sababu wakina Petro walichinjwa. Kasome Matendo ya Mitume 12, waliuawa ili wasizungumze habari za wokovu, ili wasiseme habari za wokovu. Walikuwa wanakamatwa viongozi. Hata leo ili kanisa life, hawawezi kunyoosha kwangu mimi kiongozi wa kanisa. Kama kuna kitu ambacho wanatamani kisababishe kanisa life, hawawezi kuja kwangu kuniambia mimi, kunionya mimi, kunishauri mimi, isipokuwa watakuja kwako Hezekia, watasema ndio mchungaji gani unayesali kwake yule? Ana shida gani? Ana moja mbili tatu. Sasa Na wewe kwa ujinga ulionao, baada ya kusema naomba twende mimi na wewe tukamsaidie, tukamtengeneze, maana ni kiongozi wa wengi. Wewe umenifuata mimi, lakini wako wengi nyuma yangu, twende tukamsaidie. Na wewe unaanza kubishana naye. Useless. Mchukue mwambie twende, kwa sababu huyo hajakulenga wewe, amemlenga kiongozi wa dini. Kasome Biblia katika Matendo ya Mitume 12. Biblia inasema hata Herode alipomuua Yakobo kaka yake na Yohana aliyekuwa kiongozi pamoja na Petro katika kuendeleza wokovu, akaona kuna watu wanashangilia, kuna watu wanaona ndoo safi, ndoo tulichokuwa tunakitaka. Alipoona wanashangilia akamkamata na Petro. Kumbe safari hii sio kama jana. Safari hii watu walipoona kwamba viongozi wetu wanauawa, Ukristo utakufa, wakaingia kanisani, wakafunga milango asubuhi, wakafunga mchana, wakafunga jioni, wakafunga usiku, wakamwambia Bwana, tumaini letu limebakia kwako, tunamtaka kiongozi wetu aje tena aendelee kuhubiri Injili pamoja na sisi. Hivyo kanisa la Bwana, unapoona kuna mahali wanamchoma, wanamsema vibaya padri, wanamsema vibaya mchungaji, wanamsema vibaya nabii, wanamsema vibaya askofu, wanamsema vibaya mwinjilisti ama mzee wa kanisa, usichekelee kwa sababu sio kanisa lako. Wakimaliza kuwaua wale, watahamia kwenu kuwamaliza. Hivyo nataka nikwambie, ili kanisa liongezeke nguvu, kama kinyume nao wanaodhalilisha kanisa lingine, wao wanaoharibu kanisa lingine, wanaoua kanisa lingine, wadharau, pigana nao ili washindwe na wanyamaze kimya, kanisa la Mungu liwe salama. Kuna mambo yanahitaji ujue haki yako, umjue aliye juu yako, ujue aliyemtawala kwenye maisha yako, alafu paze sauti kwake. Yesu akasema, mnauliza habari za ufalme wako utakuja lini? Inawahusu nini? Ongezeka nguvu, ongezeka nguvu. Akasema nanyi mtapokea nguvu. Ninachotamani mchana wa leo, ninachotamani Jumapili ya leo, muda umeenda sana wapenzi, zimebaki siku 4 tu. Tunatarajia kumuona Bwana tena mwaka unaokuja, ukawa ni mwaka wa majibu kwenye maisha yako. Inawezekana ulilia mwaka huu, kuna mambo yalikuumiza, ulikata tamaa. Kwa bahati nasibu umefika huu mwezi wa 12, na leo tunaongea zimebaki siku chache. Biblia inasema hivi, utakuwa ni mwaka kwenu, mwaka wa Bwana. Alipokuwa anaongea na wana wa Israeli wakitoka nchi ya Misri. Mwaka una kila namna ambao unakuja navyo, una mabaya, una mazuri. Kama haujakaa sawasawa, nataka nikwambie utakuwa ni mwaka wa machozi na maumivu kwako. Na ndipo alimwambia Isaya katika Isaya 61, akasema, Isaya, nataka niingie ndani yako nikutumie Bwana, uwatangazie watu waliotekwa, wawatangazie uhuru wao, wasio na amani uwatangazie amani yao, tena uwatangazie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Anayo majibu, utafurahia. Ah, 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 ah. Toreka, cheza kidogo. Amekufanya uishi.